Leo hii tupo kwenye round table ambayo imewaleta wafanyabiashara 35 kutoka Saudi Arabia. Lengo kuu la ujumbe huu ni kuimarisha na kukuza diplomasia ya uchumi. Kama mnavyojua kwamba Tanzania hivi sasa imekuwa ikijikita sana katika kuboresha na kuimarisha diplomasia ya uchumi. Sasa katika hatua anazozifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba diplomasia ya uchumi inakuwa, na hili tunalolifanya hapa ni moja ya maelekezo yake Dr. Samia Suluhu Hassan. Kimsingi kongamano round table hii ni matokeo ya kongamano la biashara na uwekezaji tulilolifanya sisi ubalozi kwa kushirikiana na Tanzania Investment Center na Zanzibar Investment and Promotion Agency. Kongamano lile lilifanyika mwezi Disemba mwaka jana. Kwa hiyo katika kongamano lile tulikubaliana na wenzetu kwamba tutapomaliza kongamano wao watakuja kututembelea Tanzania, na kama mnavyoona sasa ni miezi miwili tu wametekeleza ahadi ambayo walituahidi, na kama nilivyosema awali ni ujumbe wa watu 35 waliokuja. Pamoja na mambo mengine, lengo kama nilivyosema awali ni kukuza na kuimarisha diplomasia ya uchumi. Sasa katika round table hii kuna fursa nyingi zipo, zikiwemo masuala ya nyama kama alivyoeleza Profesa Kitila Mkumbo, kuna mambo ya utalii, kuna mambo ya energy, mambo ya kilimo na mengineyo. Kwa hiyo hawa ni wafanyabiashara kutoka sekta tofauti ambao wametutembelea hapa Tanzania. Wito wangu kwa wafanyabiashara Tanzania watambue kwamba Saudia hivi sasa ni moja ya strategic partner wa nchi yetu, na nadhani mnaelewa kuwa Saudia ni nchi pekee katika ukanda wa Middle East ambayo imo kwenye kundi la G20. Sasa tunapozungumzia G20 manake tunazungumzia uchumi mkubwa kabisa. Na wao nafasi yao ni ya 19 katika hiyo G20. Ni nchi ya 19 tajiri zaidi duniani. Asanteni.